Okay. Hello?
Halo?
Ndio, ndio mheshimiwa.
Taarifa tumezipata,
Ndio.
jalada tumefungua jalada la uchunguzi kuhusiana na kupotea kwa huyo Mkatoliki, wa jina maarufu Mkatoliki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ufuatiliaji unafanyika kwa sababu hili tukio tulichukua kama tukio mengine, kwa sababu mambo haya inakuwa na mambo mengi sana.
Ndio. Ni kweli. Mm.
Inawezekana wakawa ni watu wabaya wamefanya hivyo, na of course naweza kusema ni watu wabaya kwa sababu ni kitu kimekuwa reported kwetu, tunafuatilia kuona je, kuna mambo ya ugoni, kuna mambo ya ugomvi binafsi, kuna mambo ya nini.
Ndio. Ndio. Mm. Okay.
Kwa hiyo ni kesi tunafuatilia kupitia watu wetu wa cyber na investigation zingine tuweze kupata ukweli wa hilo jambo.
Ni kweli.
Hata sisi tunahangaika kujua yuko wapi huyu bwana, lakini sasa watu wasikonkludi vitu moja kwa moja kwamba ni serikali ni nini.
Das, tunashukuru sana.
Jamani, kabla hujafanya research ya jambo usianze kuhukumu.
Mm. Mm. Ni kweli.
Wao watuamini kwamba tayari kesi imekuja kwetu na tunaipeleleza, na baada ya muda tutatoa majibu tu, hakuna kitu kinashindikana.
Ndio. Sawa. Sasa Mheshimiwa Siro, hivi kuna uwezekano wowote wa labda wewe kukutana na waandishi wa habari au wasanii kuongelea hili, kwa sababu nao wamekuwa wakiongea zaidi kwenye kuonyesha hisia zao na mapenzi ambayo tuko nao kwa mwenzetu huyu?
No, mimi sina shida education, ndio nimepanga tukutana na press kesho.
Kesho?
Kesho tukutane kwenye saa 5 niwaeleze, na kwa sababu timu yangu ya upelelezi inaendelea, inawezekana tukawa na mafanikio ya kujua ni nini kimetokea.
Okay. Tutashukuru sana na tunazidi kuiombea hiyo timu, na naamini akifanikiwa pia tutashukuru, kwa sababu imekuwa ni lawama, watu wanaongea tofauti pasipo kujua nini chanzo, lakini kama serikali na jinsi ulivyotuhakikishia, tukiendelea kushirikiana, basi naamini tutaweza kufanikiwa kwa pamoja.
Na jamani, mambo ya uvumi sio kitu kizuri.
Ndio.
Uvumi, tunavumisha mambo, uvumi ambao huna uhakika nao, unaweka uvumi, unalifanya jambo, unaanza kumuimplicate mtu mwingine kwamba nani kafanya, nani kafanya.
Mm.
Tuambie sasa, huyu analalamika anasema serikali, nani kafanya serikali? Kamishna Siro au nani kafanya?
Ukweli ni kwamba sisi kama wasanii hatujailaumu serikali. Hatujalaumu serikali na bado tunaamini kwamba serikali yetu itatusaidia kuhakikisha kwamba mwenzetu anapatikana. Kama atakuwa na hatia, basi tujue kwamba ana hatia na kosa fulani anabidi apaswe, lakini kama pia amekamatwa na watu ambao sio rasmi, yani majambazi au watu wenye kesi naye, basi najua pia serikali inaweza kutusaidia kuona jinsi gani watu wanapatikana. Kwa hiyo sisi hatuilaumu serikali hata kidogo.
Na hilo ndio umesema kwamba tuachie vyombo vya dola vifanye kazi, ndio maana vipo na ni kazi yetu ifanye siku zote.
Ndio,
Kwa hiyo watuachie, tutapata majibu.
ni kweli.
Hata sisi ni challenge kwetu hiyo.
Basi mheshimiwa, mimi nashukuru sana. Kama alivyojitambulisha, naitwa Samuel Mbwana Brighton, katibu mkuu wa chama cha muziki wa kizazi kipya. Na mimi kesho nitahamasisha wenzangu, ikibidi pia tuwepo kwenye hiyo press.
Asante sana. Asante sana, waambie ita pale kwangu.
Itafanyika wapi? Oh, sawa, tutakuja mheshimiwa.
Karibuni.
Asante sana.
Asante.